Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qaddara fahada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Babu alhawala wadhaman. Babu alhawalatu wadhamanatu, mlango unaoelezea alhawala na nini na adhamana. Mlango ambao unaelezea kitu kinaitwa alhawala na kuna kitu kinaitwa nini adhamana. Ndio vitu viwili tunakuja kuvichambua katika siku hii ya leo insha Allah taala. Cha kwanza hapo kimeelezewa kinaitwa alhawalatu. Alhawalatu inaelezewa hapo katika namba 4 chini hapo. Alhawalatu, alhawala maana yake ni nini? Bifathi alhai wa qad tuksaru, kwa kuitia fatha nini he, na wakati mwingine mara chache huwa inatiwa kisra, lakini mara nyingi inakuwa inatiwa nini fatha alha alha. Lakini mara nyingine usishangae ukaona kuna sehemu imeelezewa alafu ikatiwa nini, ikatiwa kisra, usishangae. Alhawalatu, maana ya alhawalatu bifathi alhai wa qad tuksaru naqlu daini, maana yake ni kulihamisha deni ila dhimmatin. Naqlu daini ni kulihamisha deni min dhimmatin, kutoka katika dhima fulani, ila dhimmatin, kuelekea katika dhima nyingine, fil mutalaba, katika matakwa. Sawa, ni kulihamisha deni kutoka katika dhima fulani kwenda katika dhima nyingine, fil mutalaba, lakini katika nini? Matakwa, kwa maana ni makubaliano. Sawa, kwa maana shekhe, wewe una mtu unamdai deni lako, au wewe unadai mimi shilingi 50,000. Sawa. Sasa mimi ile shilingi 50,000 sina, lakini na mimi na mtu namdai 50,000 au zaidi ya 50,000. Kama ikiwa 50,000 hiyo hiyo, nakuambia wewe bwana shekhe, ile deni lako lile kuanzia sasa hivi utamdai fulani. Kwa hiyo nakuhamisha wewe, baada ya kumdai mimi uende kumdai mwingine. Ndio kulihamisha deni kutoka katika dhima fulani kwenda katika dhima nyingine, lakini fil mutalaba. Kwa nini mutalaba? Ipatikane nini? Matakwa, makubaliano. Sawa, sio tu mimi niamue bwana, kuanzia sasa hivi usinidai, nenda kwa fulani, alafu sikumpa taarifa. Sawa, hiyo ndio maana ya nini alhawala. Wa dhamanatu, na dhamana, maana ya dhamana maana yake ni nini? Adhamanu iltizamu ma ala almadini, ni kulazimikiana na kile ambacho kipo kwa mwenye kudaiwa, min almali, katika mali. Iltizamu ni kulazimikiana maana kile ambacho ala almadini, kipo juu ya mwenye kudaiwa. Almadini ni yule mwenye kudaiwa, min almali, katika mali. Sawa, ndio maana ya dhamana. Dhamana maana yake mtu anadaiwa deni au wewe unadaiwa deni, si ndio? Unasumbuliwa. Sasa ukaja, aidha ukaja kuniomba au usiniombe, lakini mimi nikasema kuanzia sasa hivi lile deni ambalo wewe Juma unamdai Sheikh Khatibu na lidhamini mimi, lipo juu yako. Ndio nini? Ndio dhamana. Kwa hiyo dhamana huenda nikalidhamini nikalilipa, au huenda nikalidhamini kwamba kuanzia sasa hivi msimsumbue huyo, si ndio? Kwa maana ikitokea kama wewe ukulipa, mimi nitakuwa nimebeba ile dhima.
Ndio maana ya dhamana. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala, kutoka kwa sahaba Abi Hurairah amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zifikie juu yake, matlul ghaniyyi dhulmun, matlu kuchelewesha, alghaniyi kwa mtu mwenye uwezo, kuchelewesha kwa mtu mwenye uwezo, dhulmun, hiyo ni dhulma. Sawa? Yaani mtu anadaiwa deni, sawa? Anadaiwa deni au mtu ameajiri watu, uwezo wa kuwalipa anao, lakini yeye makusudi anawachelewesha, makusudi yani. Kitendo hicho bwana ni dhulma, hakifai. Matlul ghaniyi dhulmun, kuchelewesha kwa mtu mwenye uwezo ni dhulma. Sawa? Wa idha utbi'a ahadukum, wa idha utbi'a ahadukum, na wakati atakapohamishwa mmoja wenu. Wa idha utbi'a ahadukum, na wakati atakapohamishwa mmoja wenu, ala maliin, juu ya mtu mwingine, sawa? Falyatabi, basi afuate. Sawa? Wakati atakapohamishwa mmoja wenu kwa mtu mwingine, basi afuate. Muttafaqun alayhi. Ay idha uhila ahadukum, yani wakati atakapohamishwa mmoja wenu, ala ghaniyin, juu ya mwenye uwezo. Mali ni maana yake ni ghani, juu ya mtu mwenye uwezo, juu ya mtu mwenye uwezo, sawa. Wakati atakapohamishwa mmoja wenu juu ya mtu mwenye uwezo, basi afuate. Falyatabi, basi afuate. Bwana, kuanzia sasa hivi Sheikh Khatibu, ile deni ambayo wanadai usimdai mimi, utamdai huyu hapa, basi wewe nenda, sio ukata ubishi, bwana hakuna, mimi sikubali bwana, deni langu sitaki anilipe yeye, nataka nilipe huyu huyu. Sasa hiyo itakuwa shari. Maana yake kwamba wewe ulikuwa unaona kabisa kwamba huyu yani mimi kwa vile amesema hana uwezo, basi ndo namkazia hapa hapa nimkomoe, tukomoane. Shida yako wewe ulipo deni, au shida yako wewe unataka uadui ufanye uadui yule mtu. Wa idha utbi'a ahadukum ala mali'in falyattabi, atakapohamishwa mmoja wenu juu ya mtu mwenye uwezo, bwana nenda hii dhamana yake kwa huyu, basi afuate. Uislamu ni dini ambayo inapenda amani, dini ambayo inahamasisha amani. Sawa? Muttafaqun alayhi, famaanahu rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo haina shaka. Wa Jabirin, kuna swali hapo kabla hatujaendelea. Wa Jabirin radhiallahu anhu, kutoka Jabiri radhi za Mwenyezi Mungu zifikie juu yake, qala, amesema sahaba Jabiri huyo, tuwfiya rajulun minna, alifishwa mmoja mtu katika sisi, alifishwa mtu katika sisi, maanake alifariki eh? Faghasalnahu, basi tukamuosha, sawa. Wahannatnahu, na tukamtia manukato, sawa. Sunna hizo, mtu anaoshwa afu atia manukato akifa, sawa. Wakafanahu, na tukamvisha sanda. Walifuata taratibu hizo, sawa. Na tukamvisha sanda. Safari ya mwisho tena hiyo. Allahumma ja'alna, Mwenyezi Mungu atujalie wepesi. Thumma atba'na, thumma ataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thumma ataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha tukamleta kwa Mtume, rehma na amani zifikie juu yake. Fakulna, tukasema kumwambia Mtume, nusalli alaihi, sawa, tusalli alaihi, mswalie ewe Mtume, sawa. Tumeelewa hapo? Kabla tuendelea, anasema kwamba kuna mtu katika sisi alifariki, tukamuosha, tukamtia manukato, tukamvisha sanda. Baada ya kuwa tumemaliza hapo, tukaja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tayari ya Rasulullah, tumemaliza, tushamfanyia mambo yote, bado nini? Kumswalia, tumswalie ili tukazike. Fakhatwa khutwa, fakhatwa khutwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga hatua moja, akaenda mbele hatua moja.
Thumma qala, kisha akasema, alaihi dainun, je, juu yake kuna deni huyu? Huyu maiti ana deni huyu? Alaihi dainun, je, ana deni maiti huyo? Faqulna, tukasema sisi, dinarani, dinari mbili anadaiwa huyu maiti anadaiwa, kuna mtu anamdai dinari mbili. Fanswarafa, basi akaondoka. Sawa, kwa maana kama akarudi hivi, kwa maana aligoma kumswalia maana yake. Fataamalahuma Abu Qatada, basi akazibeba hizo dinari mbili Abu Qatada, baba wa Qatada. Akatokea Abu Qatada akasema, bwana, dinari mbili hizo nazilipa mimi hizo, ya Rasulullah, dinari mbili juu yangu mimi.
Okay.
Fatainahu, basi tukamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abu Qatada, basi akasema Abu Qatada, fatainahu, basi tukamjia, sawa, tukamleta, sawa. Faqala Abu Qatada, akasema Abu Qatada, adinarani alayya, dinari mbili hizo ambazo adaiwa marehemu hizi, alayya, ni juu yangu mimi nitazilipa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi akasema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zifikie juu yake, haqqal gharima, haqqa, sawa, haqqal gharima, amelazimika mwenye kudaiwa, sawa. Haqa imestahiki, algharima mwenye kudaiwa, sawa. Mansubun ala masdarin muakkadin limadhmunin qawlihi ad-dinarani alayya. Hiyo haqa imekuwa ni mansuba haqa algharima, sawa, maana yake imelazimika kwa mwenye kudaiwa au imepasa. Ilo deni kwa nani? Algharima, kwa maana sasa kashakuwa mwenye kudaiwa Abu Qatada, ndio maana imekuwa algharima mansubu, sawa. Amelazimika nani mwenye kudaiwa? Amekuwa Abu Qatada. Sasa wabari minhuma, na ametakasika na hizo dinari mbili, almayitu, maiti ametakasika. Qala, akasema naam, ndiyo. Fasalla alaihi, basi akamswalia juu yake, sawa. Ndio baada hapo Mtume swalla salam akafanya akamswalia. Tumeelewana? Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Sawa, eh? Dhamana tumeiona hapo dhamana. Hadithi ya kwanza ilielezea nini? Alhawala. Hadithi ya pili imekuja kuelezea dhamana, kabeba ile dhamana nani? Abu Qatada. Tumeelewana? Wa Abi radhiallahu.